Mmekuwa mkitenga fedha kwa ajili ya kukata bima za wazee wetu. Zoezi hili liwe endelevu kwa idadi ambayo tutaipata kwa mwaka huu kufuatia sensa, basi tuweke kwenye mazingira mazuri ya kupanga vizuri zaidi, ili kile kiasi ambacho tunakipata kwenye mapato yetu ya ndani, sehemu ya kile kiasi na wazee wetu wanufaike kwa njia hiyo, waendelee kukatiwa bima na halmashauri yetu kulingana na fedha ama kiasi cha fedha kinachopatikana kwa wakati husika. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana, anasema anawapenda sana na jicho lake kwenu lipo tena kwa upana sana. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Ana mikakati mikubwa sana kuliangalia kundi hili kubwa na maalum kabisa kwenye jamii yetu, kundi la wazee. Na mikakati yake itaenda vizuri kama na sisi tutaendelea kushirikiana naye, kumpa ushirikiano, lakini kumuombea pia. Majukumu yake ni mazito. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja.
Mkuu wa wilaya imeweza wa vitambulisho babu kwa wazee 518 pamoja na changamoto kwamba wakati mwingine wanatidawa, lakini kwa sehemu kubwa kwamba inaendana nazo zinatolewa vyetu kulingana ya kiwango kituo cha kutolea huduma, lakini rasmi kutoa msaada kupitia wa jamii ameweka kwenye ngazi zote zina maafisa ustawi. Tumewapa maelekezo ambayo wamekuwa kitupa anakuwa karibu na huduma, na hili tumeendelea. Tunafurahi kuambia kwamba wamekuwa wakitumia, na pia tumekutana na baadhi ya mambo kuona namna gani wanaweza kama ofisi. Mara nyingi amekuwa akishauriana namna ya ofisi ambayo eleza majukumu yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwanzo kuhakikisha kwamba wanapewa elimu ya uviko. Tulitekeleza maelekezo ambapo tuliweka elimu kuhusiana na 2200. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona kama mrejesho kwa hapa, lakini kwako wa maelekezo tupatia, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sera ya wazee ya mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Hapa naitwa Husna Hassan Chande. Namshukuru sana mama yetu Samia kutujali sisi wazee na kushukuru sana kutufuatilia sana sisi wazee, manake sisi watu wazee tupo nyumbani tunategemea wewe mama yetu ndio utatuongoza na vijana wetu wa sasa hivi wanatusaidia kama hivi wametukusanyisha leo hapa, tuko hapa tunaburudika na tunasikiza mambo mengi kuhusu sisi wazee. Asanteni.
Kama tuliweza kuona mahudhurio ya wazee na ni namna gani waliweza kukubali wito huu wa mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Almasi Nyangasa. Ni mtu ambaye anakubalika na lengo la makusudio ni kuweza kuadhimisha siku hii ya wazee duniani. Jina langu naitwa Ahmed Kombo, Afrika Swahili, Dar es.